Tuliopewa. Huyu ni adui wa Muislamu, ni adui wa Mkristo, ni adui wa Mpare, ni adui wa Mnyaturu, ni adui wa makabila yetu, na tunatakiwa makombora yetu tuyaelekeze kwake, sio baina yetu, kwa sababu ndio adui mkubwa anayetishia mustakbali wa mwanadamu, sio wa Muislamu peke yake, mwanadamu. Anataka kumtoa mwanadamu katika ubinadamu kumpeleka katika hayawani. Nawapeni kisa tu, mnaweza mkaona ni vitu vya kawaida, lakini ndivyo tunavyoishi. Leo hii sisi tukiamka asubuhi tukiona mbwa jike ameandamwa katika mtaa ule na madume 7, 8, 10 yanamwandama, hatujui ametoka wapi, na ni jambo la kawaida, sio? Ya mtaani kuna madume 7, 20 ya mbwa yamemwandama jike mmoja, yamehamia mtaa. Kwa tunaona ni jambo la kawaida, sio? Vipi mwanaume akifanya vile, wanaume wakifanya hivyo? Ye kila siku itikafu ni mtaa ule, na mwingine naye na mwingine, kisa kuna binti. Kama ni ofisi kuna wanawake, wao ni kwenda kule. Kuna tofauti gani? Na kuuliza, wanaume hawafanyi hayo? Akahamia ofisi, akahamia kwenye eneo la biashara la mtu, wakaandamana, hawatoki mtaa fulani, kisa kuna mrembo pale. Haya, kuna tofauti gani na yule mbwa? Sasa hatari ya haya tunayoyasema ni kwamba sisi wanadamu tumetoka katika heshima ile, kiasi kwamba leo sasa hivi tukizungumza hukumu ya mzinifu ni jambo kubwa sana, eh? Lakini kuna anayeogopa katika sisi? Haya, hebu tuambieni, anayezini hukumu yake katika Uislamu ni nini?